Wakazi wa mkoa wa Dodoma wamezidi kubaki na mishangao na hofu kwa kile walichodai kuwa ni matukio ya watoto kuuawa na kutupwa majalalani, vyooni na kwenye visima vya maji. Akiongea kwenye tukio la mtoto aliyekadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya mwaka mmoja kutupwa kisimani na kupoteza uhai wake, mwenyekiti wa mtaa wa Muungano kata ya Nkuhungu jijini Dodoma, ndugu Nelson Mpolo amesema baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia mwema aliyefika kisimani kuchota maji na kuona mwili wa mtoto ukielea na kutoa taarifa kwa wananchi na uongozi wa mtaa.
Wananchi poleni sana. Poleni kwa tukio ambalo ni la kusikitisha sana ambalo tumelipata kwa siku ya leo. Bado taratibu zinaendelea, lakini kwa hatua za awali tuwashukuru kwa wale waliotoa taarifa mapema na sisi tukachukua jukumu la kuweza kutoa taarifa mamlaka husika. Na tuwashukuru tu, hatuna sababu nyingine ya kukawia kuwashukuru Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa namna ambavyo wametupa ushirikiano wa haraka. Tunaamini kwamba mtoto angekuwa ameumia muda si mrefu kutokea tumemuona, basi angeweza kuokolewa. Lakini kwa hali aliyonayo sasa hivi ni amepoteza maisha. Tunaweza kusema hivyo tu kwa sababu pamoja na kuwa vipimo vitaendelea, lakini kwa hali hii wote tunaona hapo hakuna mtoto tena. Kwa hiyo tunawapa pole wananchi, lakini tuwashukuru kwa wale ambao wametoa taarifa mapema. Na sisi tumefanya jitihada za kuweza kutimiza majukumu yetu ya kila siku kama hivi ambavyo mmeona. Kwa hiyo tuwashukuru Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kufika kwa haraka kwa ajili ya kuweza kutusaidia jambo hili. Naamini ninyi mnaweza kama mmemaliza jukumu lenu, lakini na watu wengine wataendelea hapa, tutakuwa nao kwa ajili ya uchunguzi wa huyo mtoto, lakini na ninyi pia mtapata fursa ya kuweza kumuona huyu mtoto. Niwaombe jeshi la polisi tuwaruhusu wananchi hawa waweze kumtambua huyo mtoto, pengine kama wanaweza kumtambua, kama atakuwa ni wa mazingira ya hapa jirani, ili tuweze kushirikiana nao kwa ajili ya kuweza kumtafuta au kutafuta chanzo cha kifo cha huyu mtoto. Sawa ndugu zangu? Lakini pia kwa kisima kama hichi na vingine, nafikiri tufanye jambo ambalo linaweza kuonyesha kwamba na sisi tumeguswa na vitu kama hivi. Sawa ndugu zangu? Kisima kama hichi tukikiacha, ina maana tutakuwa tunabariki vitendo kama hivi, na matumizi nacho angekuwa anakizingatia. Lakini kwa hali hii ina maana kwamba ni amekitelekeza, kwa hiyo hakina kazi kwake. Kwa hiyo kama anaweza kuja kutushtaki wananchi wote tuliofika hapa, basi atafanya hivyo. Sawa wananchi? Sawa wananchi wenzangu? Kwa hiyo wamiliki wa visima, tunaomba mviwekee uzio, viwekeeni ulinzi ambao hawezi kuhatarisha maisha kama hivi ambavyo imehatarisha leo.
Kwa upande wake, askari wa jeshi la zima moto na uokoaji ambao walifika kuutoa mwili wa mtoto huyo, Koplo Nelson Twakyombo, alitoa rai kwa wananchi kuwa karibu na watoto na kujenga mahusiano mazuri na familia zao na kuimarisha ulinzi shirikishi ili kubaini na kudhibiti matukio ya aina hii na kuwataka kuchukua hatua za haraka kutoa taarifa kwa jeshi hilo kupitia namba 114 ili kupata msaada wa haraka.
Tumeshwa, tumeenda kusoma, tuko humu kwa ajili yetu wote. Maisha yetu ni yenu. Sawa? Kwa hiyo tunapokuwepo sisi na nyinyi mpo. Lolote piga 114. Tunaokoa maisha, tunazima moto. Sawa? Lakini kwa kitendo cha leo mmekiona, tukio la leo mmeliona. Si ndio? Tukio la leo mmeliona. Unajisikiaje wewe kama mzazi? Jisikie kama una mdogo wako. Jisikie kama una mdogo wako. Tukio la leo kama hili linasikitisha. Linasikitisha. Hiki kisima ni kirefu. Mmekichimba, mmekiacha wazi. Ni jambo jema la hivi? Hata kama kinatumika. Hata kama kinatumika, kwa nini mkiache wazi kisima?
Kinasaidia maji sawa, lakini kiwe na mazingira basi ambayo yako safe. Haya, tukio kama hili kweli mtarudia kukiacha wazi? Mwenyekiti atapata taarifa, lakini huyu muhusika tutajua tunafanyaje. Ila huu sio utaratibu. Sisi tumekuja kwa ajili ya emergency kama mlivyopiga 114, mwenyekiti katujulisha. Sawa? Kazi zetu tunaokoa, tunazima moto. Sawa? Kwa tuko pamoja kwa ajili ya ushirikiano wa wananchi. Magari si jeshi hili, sisi tumeajiriwa kwa ajili yenu nyinyi. Msio mkasema saa nyingine oh, sisi hatufiki wakati gari hilo hapo lina maji, hapo lilipo lina maji, lina kamba kama hivyo, tumekuja tumefanya rescue. Ni jambo la heri kabisa. Tunamshukuru Mama Samia, tunashukuru makamanda wetu, makamishina wetu, jeshi kwa ujumla, tuko pamoja kufanya kazi kwa ushirikiano wenu. Lolote piga 114, chochote piga 114 kwa ajili ya kuzima moto na uokoaji pia. Asanteni.
Mkuu wa Jeshi la Polisi wilaya ya Dodoma mjini amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo pia amewataka wananchi endapo kuna mtu anaona mtoto wake hayupo afike sehemu ya kuhifadhia maiti hospitali ya General mkoani Dodoma kwa kutambua mwili huo.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza